Unataka. Jina naitwa Damas Francis Madembwe, ni mkurugenzi wa Double Natural Product. Sisi tumeanza shughuli zetu toka mwaka 2017 tukiwa tumepanga chumba moja kati ya vyumba kwenye maeneo ya SIDO. Kwa hiyo kwa mwanzo kabisa tulikuwa tupo kwenye, nilikuwa nipo mchanga sana, kama ambavyo kwa mafuta ya mawese nayachemsha na badilisha rangi natengeneza kwenye boksi sabuni yangu ambayo ilikuwa ni hapa yaliwa kama hivi, lakini nilikuwa nafunga hivi kwenye hatua ya awali. Nafunga kwenye box, natengenezea kwenye boksi, nakuja kuifunga kama humu, naipeleka kwa wateja. Lakini sabuni ya mwarobaini ambayo kwa sasa ni hii, nilikuwa naifunga kama hivi, ambayo sasa kwenye masoko huwezi kufika nayo ikiwa hivyo. Huwezi kufika nayo ikiwa haina barcode, huwezi kufika nayo ikiwa na TBS, utafika nayo kwa njia kama za kuunganisha unganisha. Changamoto iliyopo kule Kyela, wamefungua milango ya Wakongo. Ndio changamoto iliyopo kubwa. Yaani Mkongo anakuja anakuta kule mawese yanauza labda dumu 25,000. Yaani anakuambia nitakupa 28,000. Kwa sababu yeye yale mafuta haendi kutengenezea sabuni, anaenda kutengeneza yanakuwa ya kula. Sawa? Ndio changamoto iliyopo kubwa. Kwa hiyo ni pale ambapo serikali kuna maeneo ambayo inaweza, kuna maeneo ambayo sielewi kunakuwa na changamoto gani. Wanazuia kabisa mahindi yasitoke nje na wanafanikiwa. Lakini hata hizi malighafi ambazo sisi zinatusaidia kama wajasiriamali wangezuia zisitoke, inawezekana. Kwa mfano, sabuni sisi tunatengenezea mafuta ya mawese. Lakini sabuni nyingi zinatengenezewa mafuta yanaitwa talo. Talo ni mchanganyiko wa mafuta mengi. Wewe analetwa kwa meli, unaagiza Ulaya kununua meli. Uwezo kununua meli misini ambayo ina mafuta ambayo yanakuja ambayo yanauzwa na yenyewe bei ya kawaida. Unaona unauza sabuni. Mimi sabuni nikitaka kuiuza 5,000 au 4,500 hapa sitaweza. Ila kuna sabuni inatoka nje inakuja kuuza hapa 4,500. Kwa hiyo talo nayo kwambia inauzwa kwa bei ya chini sana. Hiyo talo kwa bei ya chini sana. Sasa uwezo kuagiza talo kule mimi sina. Haya mawese ambayo tumedesign yatatufaa, wameleta tena watu wa nje waje kuyachukua. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ni kubwa. Kama linaweza likarahisishwa habari ya mawese kwa kwetu sisi, na shauri serikali ielekeze nguvu huku kwamba haya mawese kama sisi wa Tanzania tumesha shiba, yako mengi sana, ndio aweze kuuza nje. Na hata hivyo, labda hii inaweza nikawa natoa kama siri, hayo mawese unayoona wewe yanauzwa nje, yanauzwa kinyemela. Wale wanaopeleka mafuta Kongo hawana vibali. Sasa si bora mimi serikali inanitambua kwamba niko hapa, nalipa kodi, nasaidia serikali hapa, wajasiriamali wa wenzangu nimewapa ajira. Si bora wadhibiti mimi nifanye hapa ili tuendelee kuongeza hapa kuliko kuyapeleka huko nje. Kuna wakati tunayakosa hayo mafuta kabisa. Ambacho mimi naiomba serikali, siwezi kusema naweza nikaitamkia, na naiomba. SIDO imebeba mzigo mkubwa. Kwa sababu inamtoa mjasiriamali huku chini kwenda kumfikisha eneo fulani hivi. Sasa kwa serikali inapokuwa inampokea huyu mjasiriamali ambao SIDO imemlea, kuna baadhi ya maeneo ambayo nafikiri inatakiwa kama kuyaweka sawa. Kwa mfano, ukichukua bidhaa kama hii, si huwa tunasafirisha mizigo. Kwa mfano kipindi kile ambapo SIDO wananisimamia alafu sina TBS. Kuna wakati niliwahi kufunga mzigo naenda nao kwenye maonyesho, polisi wakawa wameukamata. Wanakuta sabuni imefungwa kama hii, anakwambia wewe huwezi kutengeneza sabuni kama hii. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo. Anakwambia Tanzania hamna mtu wa kutengeneza sabuni kama hii. Kwa hiyo inachukua muda mpaka wakati mwingine tunajaribu mpaka, kwa mfano unasafisha mizigo yako usiku, unajaribu mpaka kumsumbua meneja. Meneja wa SIDO aseme kama anakutambua. Mpaka meneja wa SIDO alituandikia hii barua. Baada ya kuona taasisi zingine inakuwa ni vigumu kututambua, ikabidi SIDO ituandikie hii barua. Hii barua ni inamhusu Double Natural Product, ambayo inazungumzia kwenye taasisi au kwenye mamlaka zingine zinazohitajika. Kwa mfano kuta mimi sijafikia kiwango cha kupata cha kulipa kodi, kwa mfano kwa kutumia mashine, kwamba huyu bado ni mjasiriamali mdogo anatafuta soko, Ingawa kwa sasa hivi mimi mwenyewe automatic nalazimika nipate ile mashine kwa sababu nimefanya mazungumzo na maduka ma supermarket makubwa ambayo yanasimamiwa na Wahindi. Wao wanataka uwe na EFD machine. Kwa Tanzania nzima masoko makubwa, soko moja liko Mwanza, moja liko Arusha, moja liko Dar es Salaam, lakini la nne liko upande wa kusini, Mtwara na Lindi. Lakini Zambia huwa tunaenda kwenye maonyesho, Zambia International Trade Fair, ni kama haya yanayofanyika ya Sabasaba. Kimsingi kabisa mtu anayekuwa kwa Tanzania hapa huwezi kumkopesha. Utamkopesha afu utammaliza. Kama wanaweza mimi wakanipa kama grant kwamba kuniongezea mtaji. Sio kunikopesha, kuniongezea mtaji. Kwa mfano, nitakupa mfano mdogo ambao kuna shirika linaitwa Farm Africa. Wao baada ya SIDO kunipeleka mimi kwenye maonyesho Morogoro, Farm Africa waliniona. Baada ya kuniona Farm Africa, wakasema tunataka kusaidia watu wanaofanya shughuli za mimea. Kwa hiyo nikaipromote hii avocado na hii castor oil. Pili, kwenye vibali vyangu iliyopata TBS ni hii Afro Black nani Super Air, mafuta ya nywele ya maji, ambayo nayo sasa ili uweze kuingiza kwenye soko kubwa lazima uwe na TBS. Hizi maki zinatofautiana kulingana na namba. Kunakuwa na namba. Kwa mfano hii TBS unayoiona hapa ina namba yake kwenye haya mafuta. Kungekuwa na mafuta ya maji yenye ya aina hii, maana yake ingekuwa na namba moja. Sasa tunakuja huku, hii unaona humu kuna TBS mbili. Unaona hii karatasi ni moja lakini ina TBS mbili. Ina liwa and garlic, halafu ina sabuni ya mwarobaini. Hii hapa, hizi zote hizi ndo makia kibali chake hiki. Kwa nini kipo kwenye namba moja? Kwenye process wao wanajua ambazo zinatumia utaratibu wa juisi, ingredients kama juisi, namba maki yake ni 1009. Ndio maana naona hii ya liwa ya sabuni ya mwarobaini kibali chake kiko humu, na hiyo sabuni ya liwa kibali chake kiko humu. Ni watu wa SIDO ndio wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha maelezo ya kwenye lebo na namna ya kupaki, harufu labda iweje, wao wamehusika kwa 100%. Kwa mimi naweza nikasema nashukuru sana SIDO kwa hapa walipo wanapoendelea kunifikisha, kwa sababu mimi lengo langu sio kuishia hapa, lengo langu mimi ni kusogea mbali zaidi. Bila SIDO huko nisingeweza kufika, lakini hao maajenti ambao nimewapata walio wengi nisingeweza kuwapata. Hali ya soko ni nzuri kwa sababu Watanzania wengi sasa hivi wanataka kutumia vitu vya asili tofauti na kipindi cha nyuma. Kati ya vitu ambavyo ni mafanikio kwangu makubwa sana, pia naweza nikasema kwa chini ya SIDO, pamoja na kwamba nimeendelea kufanya kazi ile uzalishaji, lakini pia kupitia SIDO nimeweza kupata kununua kiwanja, nimefanikiwa kujenga hii nyumba, na mtoto wangu mmoja anasoma Lioto Secondary School, lakini watoto wawili wanasoma VETA Primary School. Kwa hiyo nashukuru sana SIDO kwa juhudi ambazo wanaendelea kuzifanya kwangu mimi. Pamoja na mafanikio yote ambayo yapo, cha kwanza SIDO walinisaidia nikapata jengo kwa bei nafuu. Kwa hiyo kupanga kwa gharama kubwa nimeachana napo. Hiyo ni upande wa sehemu ninayofanya kazi. Lakini eneo lingine ni upande wa mimi kupanga nyumba kuishi na familia yangu. Nilikuwa nimepanga. Katika kule kupanga, manake kwenye haya mafanikio yanayoendelea, SIDO ndio imenisaidia nikafanikiwa kupata kuweza kujenga ili jengo unaloliona, ni nyumba yangu, lakini na hivyo vitu vingine ambavyo vinaendelea.
Ya, mimi naitwa Bwana Henry Mdede, ni meneja wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO mkoa wa Mbeya, lakini kwa sasa nasimamia pia mkoa wa Songwe. Bwana Double Natural Product ambaye mkurugenzi ni mkurugenzi wa kampuni ya Double Natural Product, Bwana Damas Madembwe ni miongoni mwa vijana ambao mimi nilimtambua tangu mwaka 2007 akiwa ni mfanyakazi kwenye kampuni nyingine ambayo tulikuwa pia kama tunaiatamia ya Makini Botanical. Baada ya kampuni ile kuacha kufanya kazi, aliweza kufika hapa ofisini, nilizungumza naye nikamuuliza, maanake mara nyingi mteja lazima muulize yeye ameona fursa gani anaweza kuifanya baada ya kiwanda alichokuwa anafanya kazi kusimama kufanya kazi. Alisema ningetamani niendelee kufanya kwenye eneo ambalo nina uzoefu nalo, ambalo ni utengenezaji wa sabuni pamoja na vipodozi. Aliweza kuhudhuria mafunzo ya tunaita mafunzo ya utengenezaji wa sabuni na vipodozi. Baada ya mafunzo yale, kukawa na changamoto ya kupata mahali pa kufanyia kazi. Kwa hiyo tukakubaliana kuweza kumwatamia kwenye jengo letu la Kitamizi. Baada ya hapo ameendelea kuweza kupata interventions au tunaita kwa Kiswahili afua mbalimbali, ikiwepo masuala ya teknolojia. Aliweza kuacquire au kupata mashine akiwa hapo, lakini pia tukaendelea na masuala ya mafunzo ambayo nimeyasema, lakini pia tukaendelea na masuala ya tukampa mkopo mdogo ambao nafikiri mpaka sasa hivi bado anaendelea kuhudumia. Na baadaye baada ya kupata ushauri mbalimbali, aliomba kwamba anataka kuhitimu ili aweze kwenda mahali pengine. Kwa hiyo baada ya kuhitimu sasa ndo akapata eneo kwenye mpango wetu wa ujenzi na upangaji, akaweza kujenga eneo lake. Nafikiri lina sheds au mabanda matatu. Kwa hiyo pale ndo akaweza kufungua kiwanda. Nia ya kuanzisha shirika hili kwamba tuweze kuwasaidia wajasiriamali wadogo waweze kutengeneza ajira kwa watu wengine. Na siku za karibuni kwa hizi afua ambazo tumekuwa tukiendelea nazo, manake wanasema kwenye ujasiriamali, hasa wajasiriamali wadogo, kadri anavyokwenda anazidi kujifunza. Wanasema a small enterprise is a good teacher. Kwa hiyo tuliendelea kumshauri kuweza kupata sasa huduma zingine kutoka mamlaka zingine za udhibiti. Kwa hiyo mpaka tunavyozungumza sasa, baadhi ya bidhaa zake za sabuni na vipodozi zimeweza kupata nembo ya ubora, na ile lengo ili aweze kukuza masoko. Lakini pia afua nyingine ambayo tulikuwa tukifanya kwa huyu maalum ni pia kuhakikisha kwamba anahudhuria makongamano na maonesho mbalimbali. Ameshahudhuria maonyesho ya kimataifa Dar es Salaam, amehudhuria maonyesho ya kanda ambayo yanaratibiwa na SIDO, lakini kuna wakati ambapo tuliweza kumsaidia kuweza kuingiza bidhaa zake Zambia. Wito wangu tukianza kama tulivyoona huyu mkurugenzi wa Double Natural Product kwamba anakuwa kwenye laini moja ya bidhaa na ameweza kutengeneza kiasi hicho cha ajira. Tunafikiri na wengine badala ya kuhamahama kwenye bidhaa mbalimbali, yani mara hiki mara hiki, tunafikiri kwamba ili waweze kuwa mwalimu mzuri na waweze kujiimarisha zaidi, ni vizuri wakajikita kwenye bidhaa moja, hasa pale tunapoendelea kutoa ushauri kwamba kwa upande wa hii line ambayo tunaongelea leo ya uzalishaji wa sabuni na vipodozi, angalau kila mwaka kwa wastani tunafundisha watu 40. Na huyu Damas mara nyingi huwa anakuwa ni miongoni mwa watu ambao tunaita kama role model kuja kuelezea ile success story, ametokaje hapo kwenda huko. Kwa hiyo Kitamizi tangu kimeanza tumezalisha wanakitamizi kama 22, na hao karibu wote wanazalisha katika hatua mbalimbali.